Lakini siasa ya madharau ndio tunakataa. Si tuko na kiongozi wetu anaitwa Rigathi Gachagua, na wakati unadhalilisha Rigathi Gachagua, William Ruto, nataka nikwambie hii, huyu mzee kama mngekuwa na yeye alikupea 83% ya total vote za Mount Kenya. Sasa hii umeanza kumpeleka hivi hivi na unatumia magunsu wa bunge kama Mwangi Kiunjuri, shetani ashindwe, the same guy mwenye Uhuru Kenyatta aliona hawezi kuwa kwa kabineti yake akamvuta. Uhuru Kenyatta hakuangalia ukabila, na kama kuna mtu angevutwa katika hiyo cabinet ni Mwangi Kiunjuri, juu ni Mkikuyu kama Uhuru Kenyatta. Lakini Uhuru Kenyatta aliona ujamaa kuna ushenzi, mfisadi na si kiongozi. Ati saa hii Kiunjuri na chama yake iko na wabunge wawili, anakona guts za kulecture a whole deputy president of the Republic of Kenya. Kiongozi wetu wa Mount Kenya Rigathi Gachagua anatakiwa na kijana alikuwa MCA, kijana amempeleka anaitwa Amombi pale Madhera.
Kiongozi wenu ni Uhuru bwana, mlikataa tu Uhuru, lakini hakuna kiongozi.
Wacha huyu jamaa ongee.
Lakini mimi nasema hivi, ile uchungu tuko nayo, hatuna uchungu kwa watu wa Luo Nyanza kuingia katika serikali. Lakini sasa hii najiuliza hivi, huyu mzee anaitwa Raila Amolo Odinga, si tulimpea kura willingly, wenye walimpea na jamii yake, akatoa watu maandamano, akaambia wameibiwa, akakuja akatuambia huyu si the president.
Ai.
Mimi hata nakumbuka wakati mazishi ya bibi ya Kimathi, wakati president aliitwa hivi William Samoei Ruto, Raila Odinga hakusimama kumpea respect kama president. Na mimi nikaona yes, huyu ni kiongozi wetu, ameibiwa kura. Ati sasa the same man juu ya self interest ya kuwa AU amesahau na kila kitu alifanyia watu wa jamii yake, amewaingiza kwa siasa ama ameingiza katika serikali. Nataka niwaambie hivi watu wetu wa Nyanza, inclusivity ni mzuri, lakini kitu
Sema wewe, sio tu. Sema wacha kusema tu, sema wewe.
moja sahii ile shida iko katika hii serikali ni kubwa sana. Watu wetu wa Mount Kenya tuliingia handshake na huyu mzee, tukaambiwa Uhuru Kenyatta ameharibu serikali, Rigathi Gachagua alikuwa hapo, lakini pia yeye ameomba msamaha. Ati saa hii Raila ameingia katika serikali, tunasikia ni broad based inclusivity, ati hatutaki ukabila, wakati sisi wenyewe tumebomoa hata tukabomoa hadi chama yetu. Saa hii mmefunika hii mambo. Raila akienda pale, nataka niwaambie hivi, kama kutakuwa na haste ama his after this government, mtashangaa. Saa hii hakuna capitation.
1 minute.
Saa hii hakuna capitation ya shule. Capitation tunatumia last term. Walimu wako katika migomo. Bei nayo imeenda hivi ya maisha, cost of living imepanda juu. Lakini saa hii mko na ile gati ya kushangilia tuko katika government. Hebu jiulize saa hii kama uko na mtoto unapeleka university, amewekwa katika badi mbaya, wewe utaweza kugharimu fees ya university? So nataka kuambia watu wetu wa Nyanza, tusibomoe Azimio ama tubomoe opposition kwa sababu ya interest ya Raila Amolo Odinga. Huyu mtu ako peke yake.
Bwana, wacha huyu jamaa ongee bwana.
Interest ya baba ya AU ndio itaharibu
Ukipenda Raila, chukua Raila Amolo Odinga picha yako wewe uweke chini ubudu.
hii ndio kitu itafanya hii Kenya tubomoe.
An gi pesa machalo yie.
Raila Amolo Odinga, interest yako iwezi kuwa juu shida ya Wakenya.
Omosi wuo bwana, ng'ano wacho ang'o?
William Samoei Ruto, nataka nikimalizia niseme hivi.
Omosi wuo.
An ema koro adhi wang'u, an ema adhi wang'o in ma koro bani
Nataka nikimalizia niseme hivi. Sisi tushikane kama Wakenya.
Mana kinyalo wero Ruto e kamera.
Tukishashikana kama Wakenya, tuchallenge hii serikali through voting out.
Kiwero Ruto e kamera, unataka pesa? Enda pale kwa kamera uimbe Ruto.
Lakini hata sasa ukikuja tuambia pia kosa katika government, sijui nani yako government, hatutasaidika. So mimi nasema hivi, nikimalizia, na tuache makelele mingi bana.
Kwa kamera, nani anataka pesa?
Bwana, wewe uko sawa, ongea.
Kama wewe ni mtu wa Nyanza, kama ni mtu wa Nyanza na uko katika serikali na una feel, ingia serikali, lakini uweze kutuambia interest za mtu mmoja ndizo zitagharimu maisha ya kila mwananchi wa Kenya.
Kwani oh, jueni wa kamera.
Asante sana.
Aya, aya, aya.
Leo kamera.
Mr. Ken, usiende mbali, nataka usikie nikiongea.
Haya ndio hiyo.